Bwana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Katika mechi ya mnyama Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, waamuzi wameona ni vyema Simba isipate aibu. Simba ilikuwa inapaswa kula kadi nyekundu kwa Nathaniel Chilambo mara baada ya kumfanyia madhambi ya hatari sana mchezaji wa Coastal Union ya Tanga. La kwanza. La pili, nisikilizeni. Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji wa kawaida. Narudia, ni mshambuliaji wa kawaida. Mwananyamala wako wa kumwaga, Tegeta kwa ndevu wako wengi tu, maili moja kibao wako wengi tu. Yule ni mchezaji wa 10%. Ima unataka au utaki, huo ndio uhalisia. Na wale wote ambao wanajiita wachambuzi walianza kutetea na kumsifia, amekuja sina goli 20 na ngapi, bakini kwenye msimamo wenu. Bakini kwenye msimamo wenu, acheni kuwa vigeugeu, simamieni hapo hapo. Unanielewa vizuri? Mwana Simba mwenye akili timamu, Cheick Toure wa Yanga hajafunga, Ibrahim Doumbia hajafunga wa Simba, lakini ukimletea hao wawili Cheick Toure pamoja na Doumbia, unaondoka na Cheick Toure. Why? Ana vitu vingi sana vya kimsingi kuliko Doumbia ambaye kwangu mimi namuona ni wa kawaida. Kaleso ajifunze kwa Chuga, ni mshambuliaji wa kawaida sana, kiungo wa kawaida sana huyu mshambuliaji. Huyu mshambuliaji kitambi noma. Ninawaambia ni tena, baada ya kushuhudia madogoli hapo jana, kila mwana Simba anaongea kivyake. Meja General Samuel mara baada ya mechi kumalizika kama mkapigwa usembe vile. Leo ni siku ambayo Young Africans inakwenda kuwafuta machozi wana Simba, kwa sababu jana umepata mpira mbovu kweli kweli, mpira chukuchuku, mpira chukuchuku, yani haieleweki, haiwezekani. Wananchi Young Africans wanakwenda kuwapa burudani bora kabisa leo dhidi ya Pamba. Sasa kama umeumia jana mechi ya Simba na Coast, njoo upate faraja KMC kwa mabingwa watetezi, kwa mabingwa watetezi. Narudia tena, hii Simba hii hata icheze na Yanga miezi 6, kwa Yanga hii ya kocha Uchini Wena, hii Yanga haiwezi kushinda. Hii Simba ni mbovu, nawaambieni ule ukweli. Simba ni mbovu, nawaambieni ule ukweli. Imefeli usajili wa dirisha kubwa, hampendi kuambiwa, lakini ukweli ni huo. Young Africans itaendelea kuwa bora msimu huu. Chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Nimemaliza. Hamtaki, subirini mwezi wa 10, sitaki lawama. Lakini leo ni mechi ya burudani, hakuna magoli magumashi, watu kujiangusha kutafuta penalty. Leo njoni muangalie mpira. Albert Kangwanda, Dr. Peter Shalulile, Hussein Zokwani, Selemani Mwalimu. Chuma cha Mjerumani nitakuwepo. Nitakuwepo hiyo mechi. Mwana Yanga unakosaje hiyo mechi bwana? Mwana Yanga unakosaje mechi hiyo bwana, hiyo bwana? Unakosaje kumwangalia Dr. Peter Shalulile, Zokwani, Mohamed Hussein, Shadrack Boka? Bwana nitakuwepo chuma cha Mjerumani bwana. Wala hakuna shida. Lazima nikapate burudani. Pila ambalo sio madogoli, la jana lilikuwa la madogoli, lakini mechi ya Yanga hii pila hatari sana bwana ile. Bwana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Katika mechi ya mnyama Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, waamuzi wameona ni vyema Simba isipate aibu. Simba ilikuwa inapaswa kula kadi nyekundu kwa Nathaniel Chilambo mara baada ya kumfanyia madhambi ya hatari sana mchezaji wa Coastal Union ya Tanga. La kwanza. La pili, nisikilizeni. Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji wa kawaida. Narudia, ni mshambuliaji wa kawaida. Mwananyamala wako wa kumwaga, Tegeta kwa ndevu wako wengi tu, maili moja kibao wako wengi tu. Yule ni mchezaji wa 10%. Ima unataka au utaki, huo ndio uhalisia. Na wale wote ambao wanajiita wachambuzi walianza kutetea na kumsifia, amekuja sina goli 20 na ngapi, bakini kwenye msimamo wenu. Bakini kwenye msimamo wenu, acheni kuwa vigeugeu, simamieni hapo hapo. Unanielewa vizuri? Mwana Simba mwenye akili timamu, Cheick Toure wa Yanga hajafunga, Ibrahim Doumbia hajafunga wa Simba, lakini ukimletea hao wawili Cheick Toure pamoja na Doumbia, unaondoka na Cheick Toure. Why? Ana vitu vingi sana vya kimsingi kuliko Doumbia ambaye kwangu mimi namuona ni wa kawaida. Kaleso ajifunze kwa Chuga, ni mshambuliaji wa kawaida sana, kiungo wa kawaida sana huyu mshambuliaji. Huyu mshambuliaji kitambi noma. Ninawaambia ni tena, baada ya kushuhudia madogoli hapo jana, Kila mwana Simba anaongea kivyake Meja Jenerali Isamuhyo mara baada ya mechi kumalizika, kama kapigwa usembe vile. Leo ni siku ambayo Young Africans inakwenda kuwafuta machozi wana Simba, kwa sababu jana umepata mpira mbovu kweli kweli, mpira chukuchuku, mpira chukuchuku, yani haieleweki, haiwezekani. Wananchi Young Africans wanakwenda kuwapa burudani bora kabisa leo dhidi ya Pamba. Sasa kama umeumia jana mechi ya Simba na Coast, njoo upate faraja KMC kwa mabingwa watetezi, kwa mabingwa watetezi. Narudia tena, hii Simba hii hata icheze na Yanga miezi 6, kwa Yanga hii ya kocha Uchini Wena, hii Yanga haiwezi kushinda. Hii Simba ni mbovu, nawaambieni ule ukweli. Simba ni mbovu, nawaambieni ule ukweli. Imefeli usajili wa dirisha kubwa, hampendi kuambiwa, lakini ukweli ni huo. Young Africans itaendelea kuwa bora msimu huu. Chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Nimemaliza. Hamtaki, subirini mwezi wa 10, sitaki lawama. Lakini leo ni mechi ya burudani, hakuna magoli magumashi, watu kujiangusha kutafuta penalti. Leo njoni muangalie mpira. Albert Kangwanda, Dr. Peter Shalulile, Hussein Zokwani, Selemani Mwalimu. Chuma cha Mjerumani nitakuwepo. Nitakuwepo hiyo mechi. Mwana Yanga unakosaje hiyo mechi bwana? Mwana Yanga unakosaje mechi hiyo bwana, hiyo bwana? Unakosaje kumwangalia Dr. Peter Shalulile, Zokwani, Mohamed Hussein, Shadrack Boka. Bwana nitakuwepo chuma cha Mjerumani bwana. Wala hakuna shida. Lazima nikapate burudani. Pila ambalo sio madogoli. La jana ilikuwa la madogoli, lakini mechi ya Yanga hii pila hatari sana bwana ile.